Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Turudi kwako wewe. Dudu Baya katika harakati zake, katika maisha yake yote ya muziki mpaka leo, ulishawahi kuweka mahusiano yako public ya kimapenzi? Ulishawahi kuyaweka public? Na
Hapana, kwanza mpenzi wangu mimi hapendi kabisa kuonekana. Hata Instagram yupo, lakini sio mtu wa mambo hayo. Natoka 2006 tuko pamoja. Hataki mambo ya kuonekana kwenye interview, si kwenye ma TV, si kwa nini. Hiyo ndo life yake. Na sometimes mpaka inafikaga hatua akiona harakati kama hizi ni ngumu inazoenda nazo za kimuziki, anaambiaga hebu achana tu na muziki, tuendelee na biashara zetu zingine. Mara nyingi sana ananiambiaga hicho kitu. Lakini namwambiaga anachokitaka Mwenyezi Mungu nifanye, hata mtu aje anishauri haiwezekani. Yani hicho ni kitu automatic. Ni sawa sana mwanaharakati umwambie acha harakati. Kuna harakati wale njaa tumbo, anaongea anaongea, akigewa hata ubunge tu kimya, huyo ni njaa tumbo. Akigewa tu balozi kimya, huyo ni mwanaharakati njaa tumbo. Lakini kuna wale wanaharakati ambao yuko tayari kwa hatari yoyote, hao ndio wanaharakati. Kwa hiyo sijawahi mimi kuweka public.
Kwa hawa wasanii ambao wanaweka mahusiano yao public, una lipi la kuongea?
Hao ni wao, siwezi kuingilia. Hayo ni mahusiano yao, siwezi kuyaingilia. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukaviingilia na kuvizungumza, lakini sio mambo ya mahusiano ya mtu. Kwa hiyo kama mtu kaamua kumtangaza mpenzi wake, is okay.
Ulishawahi kudate na mwanamke aliyekuzidi umri?
Nani mimi? Haijai kutokea. Sugar mami? Hamna. Kwanza mimi sije kulelewa. Mamba umle.
Unaweza usilelewe, lakini ukadate naye tu mwanamke ambaye amekuzidi umri.
Hapana.
Konki Master.
We live your life, man.
Sawa, kuna mahusiano mapya ya mdogo wako Harmonize. Ipo kwenye mahusiano ya kimapenzi ama uchumba na mwigizaji wa Bongo Movie Kajala. Konki, umerudi hewani. Una lipi la kuzungumzia uhusiano wa Harmonize na Kajala?
Mimi Kajala namjua vizuri. Harmonize namjua vizuri tukiwa WCB. Kwa hiyo nilivyosikia wako kwenye mahusiano mara ya kwanza, baadaye wakaja kupigana chini. Kwa hiyo sikushangaa kwa sababu Kajala ni mwanamke, Harmonize ni mwanaume. Hata kama Kajala ni mkubwa, Harmonize kashawaambia umri sio shida. Kwa hiyo siwezi kuingilia mahusiano yao. Hata sasa hivi amerudiana nini, kwa hiyo siwezi kuingilia kabisa hayo mahusiano yao. Ushana, sio vizuri kuingilia mahusiano ya watu. Ushanaelewa? Yeah.
Unabariki?
Nani?
Unawabariki?
Mimi nabariki tu, isije kaja tena baada ya miezi miwili watu wamebwagana. Sasa si ndio unajua za kibongo zile. Isije kama miezi miwili mitatu watu wamebwagana. Kwa hiyo wawe serious kwa sababu Kajala ni mtu mzima sasa. Sidhani kama kuna jambo jipya kwake duniani. Kama madisco kashacheza sana. Kama kudanganywa na wanaume kashadanganywa sana. Sasa atadanganywa na nani sasa hivi Kajala? Na ndio maana mtu wa namna hiyo akija kusema mimi sasa hivi mimi ni mwanamke nataka sasa nitulie, wanawake wa namna hiyo wanakuaga wanawake bora kuliko yule anayetoka chuo eti ndio unasema aka katoto katifu. Sasa ngoja kaingie kwenye starehe utaijua dunia ni nini.
Kwa hiyo Kajala anaweza akatulia kabisa kulingana na umri wake.
Ya akatulia kabisa kabisa na wakaishi vizuri na akawa mama bora kabisa. Sababu mimi nakumbuka hata Kajala wakati yuko kwenye mambo ya madisco alikutana na P-Funk, ilikuwa inaitwa Mambo Club. P-Funk akamchukua, alimtuliza. P-Funk akamweka ndani. Kajala akabadilika kabisa, akawa kwanza tulikuwa tukienda pale kurekodi Kajala yani yuko bomba ile, unajua zile. Katulia mpaka akampata Paula. Sasa hilo kuja kutokea hapo kati between yeye na P-Funk sijui. Yeah. Sasa unajua tena Mahusiano ya watu maarufu yalivyo. Ndio maana mwanamke wangu mimi sio maarufu.
Wewe kwa nini umejiweka mbali na wanawake ambao ni maarufu? Umeamua kama ni kutoka, labda umeamua kutengeneza mahusiano na mwanamke ambaye sio maarufu. Kitu gani unakikwepa Dudu Baya?
Kitu ninachokikwepa kwa sababu kwanza mwanamke maarufu walio Tanzania hapa, mimi ninavyojua hata nchi za nje za mbali, mastaa wengi wanaoa wanawake maarufu. Ukikuta unaona kama Cristiano Ronaldo mwanamke wake ni modo. Maana yake mimi ninavyocheza mpira, yeye yuko busy kwenye miradi yetu ya kimodo. David Beckham mwanamke wake alikuwa mwanamuziki, Sir Victoria Beckham, lakini ni mwanamitindo. Na mara nyingi wenzetu mbele wanawasikiza sana wanawake zao. Unaweza ukaa kama David Beckham alivyokuwa Madrid. Victoria Beckham ndo alimwambia hama Madrid, twende Ufaransa. Sababu Ufaransa kule ndio jiji la mala, ndio tutauza nguo zetu na kila kitu, maperfume na nini. Kwa hiyo wanawake wana ile kumshawishi hata mwanaume wake tuhamie jiji fulani. Kwa hiyo hata wacheza mpira wengi wanao wanawake ambao ni wana mitindo, shanela, ni wafanya biashara. Kwa hiyo yeye anavyoendelea mpira, kwa sababu wenzetu ni professional, unapokuwa ni mpira ni mpira tu. Kama ni basketball ni basketball tu. Kama ni mziki ni mziki. Kwa hiyo mwanamke ndio anakuwa na handle biashara. Sasa wanawake wengi hapa ambao ni maarufu unakuta toka asubuhi mpaka jioni anawaza niende hoteli gani nikapige picha ili nipost kwenye mtandao sasa.
Wanawake zetu.
Shanela. Muda wote uko kwenye Instagram. Shanela. Muda wote unajua mwanamke pia, yani kwanza maisha yao, mentality zao zimetekwa sana na udangaji. Yani udangaji ndio sehemu ya maisha. Kwa sababu gani udangaji? Sanaa haziwalipi. Ata afford vipi maisha? Anataka gari, anataka nyumba nzuri ya kukaa, hata kama amepanga. Shanela, anataka aende Dubai, aende wapi? Kwa hiyo anahitaji danga lenyewe. Kwa hiyo wewe kama ni mwanamuziki ndo demu wako huyo, uwe tayari akadange. Huwezi kumzuia. Ndo maisha yao, ushanaelewa?
Nataka kumaanisha mastaa wengi wa kike huwa wanadanga
Ni udangaji. Hiyo ni ukweli. Ni udangaji. Hata wasanii wengi wa kiume sasa hivi ni wadangaji tu. Yaani mwanaume siku hizi anadanga. Ndio maana unakuta vijana wengi sasa hivi wanashinda sioni, akiona demu ana hela na kigali basi ndio anamtolea macho. Si ni mdangaji tu. Kwa hiyo wanaodanga sio wanawake peke yao.
hadi wanaume.
Wanaume wanadanga. Shana. Ndio unakuta mwanaume atembee na mwanamke ana hela. Umeelewa? Ndio dunia ilipo. Kwa sasa unaweza ukakuta mwanaume anadanga huku na mwanamke anadanga huku, alafu anakutana usiku.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Na kuna wasanii mpaka mwanamke wake anadanga na simu anapigwa, anasema huyu adanga linanipigia, nenda baby, why baby? Why baby, kachukue mkwanja baby. Ili tushoot ile video baby. Si unajua tena pamba zimeisha nini nini.
Dudu Baya, mambo yapo kweli?
Kwa hiyo bibi akirudi, haya baby 300,000 inaenda vunja bei. Kwa unakuta mtu analipuka kwa staili hizo. Kwa hiyo maisha ni magumu. Vijana wengi hawataki kazi. Hawataki kujituma. Sisi tunashinda hadi mapolini huko unatafuta riziki yako. Lakini wengi wanashinda saluni kutengeneza nywele. Ushanielewa vizuri.
Umezungumza vingi, umezungumza mapiano, tumezungumza kuhusu mahusiano. Hebu turudi hapa. Ni nyimbo gani ya Harmonize unaikubali kama blaza?
Mimi nakubali Never Give Up na ile nyimbo, hayo sio mapiano hayo. Na ile nyimbo yake watu, mtoto anamuuliza mama atarudi lini. Sio unaelewa nyimbo? Bonge ya message eh?
Tarudi.
Alafu na hii Never Give Up, yani hizo inspiration songs. Umeona kuna lidude moja la piano Teacher Konde kama sikosei.
Kwa hiyo Dudu Baya unapinga mapiano lakini mapiano ya Ticha umeikubali.
Kusikiliza, sikiliza.
Nakusikiliza, ishaelewa bwana. Yeah, kwa sababu mimi napenda sana kusikiliza muziki ya wenzangu. Ili hata ninapoenda studio niwe nije na kitu kipya. Usiwe na jealous ya kutokusikiliza wenzako, au unaenda club unataka zipigwe nyimbo zako ndio zipigwe zako. Mimi naenda sehemu kabisa hivyo. Nikifika tu bwana, mashabiki wale. Oya, hata kama tuko bar hivi, piga nyimbo za blow up. Mtu analazimisha zipigwe nyimbo zangu, kwa naambiaga nyimbo zangu piga hizi tu mbili, piga konki, piga ndene, alafu anza kupiga nyimbo za wasanii wengine. Sababu wewe ukanipiga nyimbo zangu hapa 10 na kuna wateja kibao. Maana yake ni kwa hiyo lazima upende vitu vya wenzako pia.